Mshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametupa nafasi tena kuendelea kujifunza somo letu linalosema moto wa madhabahu, ambapo tuliangalia vitu kadha wa kadha, tukaangalia vitu vikuu vitatu katika madhabahu, ambapo cha kwanza tulisema ya kwamba ni Mungu wa madhabahu. Napenda nikukumbushe kwamba kuna madhabahu ambayo inaweza kusimama pasipokuwa na Mungu anayeabudiwa kwenye madhabahu husika. Kila madhabahu ina Mungu anayeabudiwa mahala pale, na kila madhabahu ina kitu inachoadhimisha au inachokiabudu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tulipoangalia kwamba Mungu wa madhabahu ambaye ndiye kitu cha kwanza katika madhabahu, kitu cha pili tukaangalia kuhani wa madhabahu. Hakuna madhabahu ambayo inaweza ikasimama isiwe na mchungaji wake, isiwe na kuhani anayeisimamia, anayesimama kupokea maagizo kutoka kwenye madhabahu au mtekeleza maagizo ya madhabahu husika. Bwana yetu tusaidie sana. Kitu cha tatu tukasema mshirika wa madhabahu. Baada ya kuangalia anayeabudiwa, yani Mungu wa madhabahu, mchungaji wa madhabahu, kuna mshirika wa madhabahu, mtu anayeshiriki kupokea maelekezo ya kuhani wa madhabahu. Bwana Yesu tusaidie sana. Yaani mshirika, mtendaji kazi. Kumbuka nikakwambia ya kwamba somo hili linalenga sana Roho Mtakatifu, na bila Roho Mtakatifu ambao ndio moto wa madhabahu, hakuna kitu kinachoenda kwenye maisha yako wewe kama Mkristo. Kama upo unatumia vitu ambavyo havina msaada, unasimama unategemea mafuta, sijui maji ya baraka, sijui vitu gani unapewa na mitume na manabii wa uongo, vitu kama hivyo havina mantiki. Kama Mungu uliyemwamini hana nguvu ya kukusaidia, kama Mungu uliyemwamini hana uwezo wa kukutoa mahali ulipo, hivyo vitu vina uhai gani, vina nguvu gani kwenye madhabahu yako ya kuweza kukutoa mahali husika? Nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake ndiyo inaweza kukutoa hapo. Na moto wa madhabahu unapokuwa ndani yako, tukasoma kwenye kile kitabu, tuangalie pale tuliposoma mara ya kwanza kabisa, tuliangalia kile kitabu cha Walawi ile sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 13, ambapo ule mstari wa 13 anasema moto utawaka ndani yako na usizimike. Roho Mtakatifu hatakiwi kuzima kwenye maisha ya Mkristo. Roho Mtakatifu hatakiwi kuzima kwenye maisha ya muamini aliyemwamini Mungu, kwa sababu madhabahu ya Mungu inapokuwa ndani yako, moyo wako ndio madhabahu ya Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Ina maana moto wa Mungu unapozima, ina maana Mungu kazima ndani yako, ndani mwako hakuna Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutaendelea. Tuangalie ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya moyo wa Mkristo aliyeamini, ndani ya moyo wa Mkristo aliyeamini, hapo ndani ndipo kuna madhabahu ya Mungu. Ndani ya moyo wako, ndani ya wewe Mkristo unayemjua Mungu, huo moyo wako ndio madhabahu ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maneno ya Mungu anasema tukae ndani yake naye atakaa ndani yetu. Ina maana kwamba tunapoichukua madhabahu ya Mungu inakuwa sehemu ya maisha yetu. Tunapochukua Mungu, tunapomkubali Kristo akakaa ndani yetu, tumeibeba madhabahu ya Mungu, tumeiweka ndani yetu, na sisi ndio wachungaji wa madhabahu ya mioyo yetu, na sisi ndio washirika husika wa madhabahu ya mioyo yetu, kwa sababu Kristo yumo ndani, madhabahu ya Mungu imo ndani. Hatuwezi kupungua. Tutatembea na Mungu kila mahali, tutausema ukweli wa Mungu kila mahali. Ndio maana Matendo ya Mitume akawaambia wale mitume ya kwamba kaeni mjini humu mpaka mtakapovikwa uwezo wa Mungu. Ina maana kwamba mkishapewa nguvu mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu hapa mpaka misho ya nchi. Leo watu wanaoeneza neno la Mungu kwa kasi, Leo watu wanaopeleka injili ya kweli yenye nguvu ni wale ambao wanategemea nguvu ya Mungu, ni wale ambao madhabahu ya Mungu iko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nakuomba madhabahu ya Mungu ikae ndani ya moyo wako. Usiishi kwa kusema kwamba ninamjua Mungu lakini hauna upeo wowote wa Roho Mtakatifu. Ninamjua Mungu lakini ndani mwako hakuna hata chembe chembe ya nguvu ya Mungu. Kwako unatikiswa kidogo tu na manabii wa uongo wanakuja wanakudanganya, na wewe unaiacha imani iliyo ya kweli, kwa sababu ndani mwako hakuna Mungu. Nataka uishi katika neema, nataka uishi katika nguvu ya Mungu. Itambue madhabahu ya Mungu inasema nini kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wa Mkristo ambapo pia ni madhabahu ya Mungu, na yeye ndiye kuhani wa madhabahu hiyo na mshirika wake. Mtu anayemtumikia Mungu vyema yampasa kutunza moto wa madhabahu hiyo usizimike daima, maana moto unapozima ndani yako, Mungu amezimika. Mambo yafuatayo yanayosababisha moto kuzimika. Kuna vitu kadha wa kadha vinavyosababisha moto wa Mungu kuzima ndani yako. Ngoja nikwambie, kuna kitu kinaitwa mazoea. Kitu cha kwanza, mazoea. Tunapomwabudu Mungu kwa mazoea, kuna vitu vinapotea, kuna vitu vinaondoka kwenye moyo wetu, kuna vitu vinaangamia vya Roho Mtakatifu ndani. Mungu hataki mazoea, mpendwa. Mungu hataki umwabudu kwa mazoea. Mazoea yameangusha watu wengi. Mazoea yamepoteza watu kiroho. Kumwabudu Mungu kwa mazoea kumewatoa watu kwenye channel ya Mungu. Hebu tuangalie Biblia kwenye hiki kitabu cha Waamuzi, ile sura ya 16 mstari wa 19. Tasoma. Biblia inasema kwamba naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Huyu tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Samsoni ambaye alichaguliwa na Mungu kwa ajili ya kulitetea taifa la Israeli. Alikuwa ni mnadhiri aliyebeba siri za Mungu. Ni mtu ambaye hakutakiwa kutoa siri zake kwa sababu ya mazoea, kwa sababu alijua tayari nina nguvu, alijua tayari madhabahu ya Mungu iko ndani mwake. Hakujua kwamba mazoea yatamwangamiza, mazoea yataivunja madhabahu ya Mungu kwenye maisha yake, mazoea yatamfanya yeye kukosana na Mungu. Akalegea, akatoboa siri iliyokuwa ya madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye moyo wake, kwa sababu ya mambo madogo madogo, kwa sababu ya kudanganyika tu. Leo watu tunaharibu madhabahu za Mungu ndani kwa sababu tumemzoelea Mungu, tuna mazoea kwamba tunaishi na nguvu ya Mungu, ya kwamba tunaombea mapepo yanatoka, ya kwamba tunasoma Biblia, ya kwamba tunazungumza na watu, Mungu anatenda kazi. Ndugu yangu, nataka nikwambie hayo ni mazoea. Usimwabudu Mungu kwa mazoea. Mungu hazoeleki. Usitembee na Mungu kimazoea. Mungu hazoeleki, hachangamani na watu wenye mazoea. Mungu hatembei na mtu mwenye mazoea. Unabaki peke yako, Mungu anakuacha, anaondoka, anaenda kivyake, na wewe unabaki mtupu. Utabaki unajisifu kwamba nina Mungu ndani, utabaki unajisifu kwamba madhabahu ya Mungu iko ndani, lakini mpendwa, nataka nikwambie huna Mungu, uko peke yako. Mazoea yalimwangamiza Samsoni, akaangamia, akapata mateso, akateseka. Hata wewe leo una mateso, hata wewe leo unateseka, ni kwa sababu ulimzoea Mungu. Magumu mengi yamekukuta kwenye familia yako, magumu mengi yamekukuta kwenye maisha yako. Familia haikuelewi, ndugu hawakuelewi, jamaa hawakuelewi, mazoea uliyoyaweka na unamjua Mungu. Umeanza kutangatanga, leo uko kwa nabii yule, kesho uko kwa mtume yule, kesho uko kwa waganga wa kienyeji. Mungu hana mazoea, hachangamani na watu wenye mazoea. Kilichomtokea Samsoni ni kuangamia. Mazoea ndio kitu ambacho kinavunja madhabahu ya Mungu kwenye moyo wa mtu. Usimwabudu Mungu kwa mazoea.
Leo watu makanisani wanamsifu Mungu kimazoea kwa sababu walishazoea kuimba. Wanamwabudu Mungu kimazoea kwa sababu walishazoea. Nguvu ya Mungu haikae hivyo, na Roho Mtakatifu atembee hivyo. Tarajia badiliko katika somo hili, tarajia kuinuka katika somo hili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu cha pili kinasema kusahau wajibu wako katika madhabahu. Wewe kama mshirika unasahau wajibu wako kwenye madhabahu. Yaani mtu ameokoka anataka mtumikie Mungu, lakini anajisahau yeye mwenyewe, anasahau kwamba Mungu aliyemtumikia anataka afanye nini, anasahau ya kwamba Mungu aliyemtumikia anataka atende nini. Unasahau Mungu amekuita kwa upendo, umeokolewa kwa neema. Ni neema hiyo ulio nayo, lakini umesahau kwamba wewe una neema. Ni wangapi ni vichaa? Ni wangapi wana magonjwa? Ni wangapi wanakufa? Ni wangapi wanateseka? Lakini wewe umeponywa, ni neema. Umeguswa na Mungu, ni neema. Leo unaishi vipi? Tunataka msaada wa Mungu sana. Tunataka Mungu atutetee, Mungu atusaidie. Tutaendelea tena. Mungu akubariki, barikiwe sana.